Nimetumwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja kutembelea kuona maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo imefanyika kupitia fedha nyingi sana ambazo amezitoa kwa mkoa huu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba fedha zilizoletwa katika mkoa huu kwa miaka mitatu toka Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani ni zaidi ya trilioni 1 na bilioni 220. Fedha hizi zimegawanyika katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu, katika vijiji vyetu, na zimeleta mageuzi makubwa sana katika huduma na maendeleo ya wananchi. Na kwa hivyo kutokana na wingi wa miradi ambayo mingi imekamilika na mingine inaendelea, sio rahisi kwa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, kufika na kuzindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi yote, kwa sababu ni mingi mno mno mno. Hongereni sana wana Butiama kwa maendeleo makubwa na miradi mingi ambayo nimeiona. Ukitajiwa kiasi cha trilioni 1 na bilioni 220, unaweza usielewe, lakini ni kwa miaka mingi toka tupate uhuru hatujawahi kuwa na fedha nyingi namna hiyo zikija kwenye maeneo ya vijijini. Upelekaji wa maendeleo haya kwenye vijiji na kupeleka fedha nyingi za namna hii ni utashi wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuboresha maisha ya Watanzania, kwa sababu hali ilikuwa imekuwa sio nzuri. Nyinyi ni mashahidi katika sekta mbalimbali, hususan sekta ya elimu peke yake, ambapo shule nyingi zilikuwa zimeshakuwa za zamani sana. Tulianza kukamatana na kuchangishana, kweli sio kweli? Tulichangishana kujenga madarasa, hatukuchangishana? Je, kwa hatua iliyokuwa imefikia ya idadi ya wanafunzi wanavyoongezeka, lakini pia mahitaji mbalimbali yanavyoongezeka kutokana na idadi yetu pia kuongezeka, na watoto nao tumezaa sana, bila kuwa na maamuzi madhubuti na utashi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika tungeshindwa. Tulikwisha fikia hatua sio nzuri, na ndiyo maana maamuzi ya rais yakawa ni kuboresha kwa kupeleka nguvu kubwa vijijini ambako ndiko wananchi wanaishi. Kwa mfano, sekta ya elimu peke yake katika wilaya hii ya Butiama mmeletewa bilioni 12 na milioni 474 na pesa kidogo. Sekta ya afya mmeletewa bilioni 6 milioni 889 na pesa kidogo. Sekta ya umeme mmeletewa bilioni 1 na milioni 144. Sekta ya kilimo mmeletewa bilioni 1 na milioni 193. Sekta ya barabara mmeletewa bilioni 10 na milioni 713. Chuo kikuu peke yake kinachojengwa kile cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, chuo cha kilimo na teknolojia, ujenzi unaenda kwa kasi, karibu fedha 70% imeletwa, na kwa kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu ameingia madarakani ameweza kuleta kiasi cha bilioni 102.5 ambazo zinaendelea na ujenzi. Mikopo iliyotolewa kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu ni milioni 404 na laki sita. TASAF peke yake imeleta fedha kiasi cha bilioni 6 na milioni 813 kwa zile kaya za wanufaika. Nikiondoa mbali na utawala ambaye ni milioni 917, jumla katika wilaya hii peke yake fedha zilizoingia katika wilaya hii ni bilioni 143 na milioni 793 na 62,778 na senti 80. Fedha hizi ndugu zangu ni nyingi, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote waliosimama hapa na kupongeza na kunipa salamu za kumpelekea Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba salamu zenu nitazifikisha kwa pongezi mlizozitoa. Usiposhukuru kidogo, hata hicho kikubwa kikija hautashukuru.
Hali yetu ilikuwa sio nzuri. Mheshimiwa diwani amesimama hapa na ameeleza mambo yaliyofanyika. Mwenyekiti wa halmashauri ameeleza mambo yaliyofanyika. Mheshimiwa mbunge kaeleza mambo yaliyofanyika. Mambo haya na fedha hizi hazikuja kiwepesi wepesi, zimetokana na utashi, lakini na maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na haiba yake anavyokubalika, na ndio maana popote pale anapokwenda duniani wadau wa maendeleo wanatoa fedha, taasisi za kifedha duniani zinatoa fedha kwa sababu wanaheshimu na kumwamini rais wetu. Na ndiyo maana nasema kama utulivu wetu wa nchi utaendelea namna hii, kama tutaendelea kuchangamkia maendeleo kwa namna hii, hakika baada ya miaka mingine 15 20 nchi yetu itafika mbali sana. Nyinyi mnajua, mnaishi mipakani, mnajua kwa majirani zetu kuna nini. Lazima nchi iwe na utulivu, lazima nchi iwe na maelewano, ndipo tuweze kupata maendeleo. Haya yaliyofanyika kwa kasi kubwa namna hii, sisi wote ni mashahidi na tunaona. Kama ikitokea miaka mitano mingine ya Dr. Samia, ikitokea mitano mingine, mitano mingine, mitano mingine kwa wengine watakao kuja, hali itakuwa nzuri sana.